What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Yes, bana mtazamaji wa Manara TV, by the way, kitu ambacho nakitazama sasa hivi ni trending za kibabe kupitia Manara TV. Vibe ni kubwa sana studio hapa.
Yeah.
Mimi naitwa Janjizi, man of the match, watoto dogo wananiita baba, ukipenda niite
Oh yeah.
Yeah.
taa ya mtaa. Nipo na wanangu kabisa, oi.
Mambo.
Unyama ni mwingi.
Yes, so Tiger TZ ndani ya Manara TV unatazama live kabisa trending za kibabe, the number one show in
Alright.
Show in Tanzania.
TZ.
Yeah.
Soon East Africa tunaiteka Afrika na karibuni kabisa kama miezi mingapi hivi ijayo, yeah, tutakuwa tumeiteka dunia.
Yeah. Tunaenda duniani. Yeah.
Mrembo mkali Miss Dilini, umesherehekea birthday yako jana, ilikuwaje?
Yeah. Yeah. Ah, nzuri.
Nzuri kweli.
Tuachane nayo. Mimi naitwa Miss Dylan, Queen of Jungle, na hii ni trending za kibabe.
Yep.
Tunakutana every Monday to Friday na timu yangu hapa.
Yo.
Vijana wangu hao.
Hatuna mbambamba.
Vijana wako?
Yeah.
Yes, bwana tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheck yale matukio ambayo make headlines kwenye upande wa Tanzania.
Yep.
Yeah.
255.
Mm.
Wow.
Sondoke. Yes, we back again. Hope Tiger TZ, Miss Dilin pamoja na Janjizi bana.
Yeah.
Alright.
Kabla ya kuanza story ambazo zimemake headlines katika upande wa Tanzania, niseme tu kwamba tumepoa kutoka duka gani vile?
Mm. Yeah.
Bana huyu jamaa anaitwa Sharo Baro wa Instagram by the way, lakini maduka yake yanaitwa Sharo Outfit.
Yep.
Na maduka mawili, moja linapatikana pale Sinza Mori, lakini ukiingia pale Magomeni kanisani utakuta duka la pili.
Yep.
Bango ni kubwa linajieleza. Ukiingia humo ndani unapata vitu vizuri, nguo kali, t-shirt, makoti kama Hope Tiger TZ.
Yeah.
Yep.
Ukitaka ni aje hivi, lakini pia kinyamwezi kabisa yani, alafu inakuwa OG kabisa.
Yeah. Sure.
Mioni mikali.
Miwani mikali ni kutoka Clear Optics.
Alright.
Huyu jamaa anapatikana ground floor Salamander Tower pale, ukifika mkono wa kushoto, yani walinzi hapa, mkono wa kushoto unaenda pale unamwambia wewe bro, nataka kupoa kama Miss Dilin, Hope Tiger TZ pamoja na Janjizi wanavyopoa
Yeah.
Alright.
kwenye trending za kibabe, then atakuhudumia kwa bei ya Kitanzania, bei nafuu kabisa, sio madola, kwa shilingi tunajipatia miwani mikali yao.
Za kibabe. Shilling za Kitanzania.
Watu wengine nadhani ni Family Shine bana. Mkitoka kununua nguo kwa Sharo bana, sasa wewe naye unaanza kuangusha simu, utatoa wapi hela?
Basi.
Sasa ukitoka kwa Sharo kununua nguo kali, sasa ukishavaa pale inabidi ufue.
Mm.
Yeah, of course.
Yes.
Ukitaka kufua inabidi utumie sabuni gani?
Family Shine hawa ni wauzaji wa sabuni nzuri kabisa Tanzania, ndo ambao sasa hivi wanakimbiza.
Yep.
Kwa hiyo ukiona nguo yako nyinyi vijana wa Sharobaro wa Instagram, hizi nguo zinafuliwa na sabuni ya Family Shine.
Yeah.
Yes.
Oh.
Family Shine wanapatikana Salamander Tower. Ukifika hapa unawapata kabisa, lakini Instagram wanatumia Family Shine. Yes.
Alright.
Yes, mpaka hapo inabidi tuende kwenye story tu ambazo kidogo niseme mpaka hapo hatuna la
Story ambazo
Yani nilikuwa nakuona kabisa unakuja huko.
ziada. Yeah, kuna story kubwa mbili siku ya leo.
yeah.
Yes, story ziko vipi?
Bwana, story namba 2 kutoka Tanzania inamwangukia Tunda. Huyu sio Tunda Mani,
Yeah, cappuccino.
Cappuccino.
huyu ni Cappuccino.
Cappuccino. Ila katika majina yote nayapenda waga ni cappuccino.
Cappuccino. Hivi ni
Jina
Cappuccino.
cappuccino, cappuccino.
hiyo ni cappuccino.
Cappuccino, cappuccino.
Alafu hiyo ni aina ya chakula. Hivi ni kinywaji chakula.
Shaka.
Kinywaji ya ukienda kwenye sehemu za maana.
Kinywaji, kinywaji.
Ni aina ya tunda.
Kwenye hoteli za maana.
Kwenye hoteli za maana ukiambiwa niletee cappuccino, kuna kitu fulani utaletewa.
Unaletewa
Au sio? Unyama ni mwingi. Bwana,
Yeah.
Yeah.
story ambayo imemake headlines kuna upande wa Tanzania kuhusiana na Tunda, ameposti bwana kitu leo na ameandika ujumbe ambao watu wengi kuna namna ambayo imekuwa ameeleza kwamba kiukweli asipokuwa kwenye mahusiano yeye anateseka sana, lakini sio kuteseka tu, kitu ambacho kinamfanya anateseka ni kwamba kuna ex wake huwa akimkumbuka, yani yeye mwenyewe, yani mpaka sura yake ya huyo ex wake inamjia, yani huyu hapa, yani huyu ndio Janjizi sasa jamani, huyu
Kwenye snap story yake.
Du.
inakuwa hivi. Hivi kitu gani ambacho kipo? Ana maex wangapi kwanza Tunda ambao mnawakumbuka wa haraka haraka?
Hapo ni tunda, eti ni tunda.
Kuna Young D, kuna Young D, kuna Whozu, kuna Casto.
Ni kuna Casto. Yeah. Lakini hapo moja kwa moja atakuwa anamgusa
Kuna dogo dogo mwingine wajuzi wa Singeli.
Huyo tumwache huyo.
Meja. Naye ni ex.
Meja kweli.
Meja
Meja
Meja Kunda.
unamwachaje?
kweli, lakini Tunda penzi ambalo linafahamika miaka nenda rudi kidogo, Young Dee aliweza kukaa naye na ilikuwa ni penzi kubwa.
Yes.
Lakini pia hata Castro lilikuwa ni penzi kubwa. Aha, lakini mimi hapo nahisi anamzungumzia Whozu kwa sababu katika wote hapo kidogo Whozu ndo mtu ambaye sasa hivi yuko vizuri, ana mkwanja, kaka yake ana hela, lakini ana date na mwanamke mzuri, star Wema Sepetu. Na siku zote mimi naamini kwamba yani ukiachana na watu utakayemkumbuka zaidi ni yule ambaye kwa sasa yuko vizuri.
Wema Sepetu.
Sasa katika max wote hapo ni Whozu.
Au wa mwisho.
Kwani Meja Kunta yeye na pisi
Meja Kunta naye yupo vizuri.
Sasa Meja na Whozu ni nani unahisi ana power kubwa yani atokee hapa Meja na Whozu.
kali.
Nani ana power kubwa?
Kila mtu ana ufalme wake lakini.
Wewe msichana atokee Meja Whozu wote wanakutaka. Unaenda wapi?
Mimi naenda kwa Whozu jamani.
Sasa umeona kwa lazima Tunda mwenyewe amzungumzie Whozu hapo.
Bana, kitu ambacho kipo ni kwamba tunajua ni birthday ya Wema Sepetu by the way.
Ya Wema, yes.
So kitu ambacho nakiona pia huenda Tunda ameamua kurudi kwenye form kwa sababu amehisi kabisa ambaye ataingizwa hapo kati itakuwa ni Whozu, kwa sababu Whozu yupo kwenye form, lakini pia hata hiji birthday ambayo ipo hapa ameona kabisa akiongelea huenda kuna ukubwa ambao story ambayo itakuja kuongelewa itakuwa imepokelewa.
Whozu kaamua kuwavuruga leo.
So kwa upande wangu mimi naona hivyo, ameamua kupita na upepo pia. Na direct mimi binafsi pia naweza nikamweka Whozu hapo.
Yes, yeah. Kwa nini leo yani?
Au wewe unamweka nani?
Kwa nini?
Meja?
Namweka Whozu kwa sababu pia ni ndo mtu wake wa mwisho. Kuachana naye, walikuwa wazazi, walikuwa wapenzi, wamezaa. Kwa hiyo mimi nahisi pia ni Whozu. Sababu naona kama anataka kuvuruga hivi. Leo ni birthday ya Wema, kwa nini asizungumze wiki iliyopita? Aje leo.
Hilo nalo neno lakini
Lakini hiyo birthday ya Wema ipo kwenye story nyingine au tuipige hapa hapa?
Tunaipiga, tunaunganisha yeye kwa
hii inamalizika hapa,
Yeah,
sababu naye anahusika
inamalizika hapa.
leo ni birthday ya Wema of course.
kwa Tunda, lazima Wema aingie.
Yeah. Sasa hapo unahisi Tunda hivi kwani Tunda na Wema wana ushikaji?
Ni familia. No, hawana ushikaji. Hata zamani, yani achana tu na sasa hivi.
Hawana.
Kisanaa sanaa tu labda tukutane tusalimiane, lakini sio kwamba eti natoka leo naenda.
Kwa hiyo inawezekana Tunda akaja leo kwa Wema.
No, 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 no. Labda nani?
Uwezekano labda iwe surprise.
Labda Lola.
Yaani Lola mtoto.
Lola. Labda Lola ndo anaweza akaja.
Lakini unajua yule mtoto anaweza akaja tena kati ndo sema ile show ya usiku ile, sidhani kama anaweza kaja.
Ina uwezekano vyote.
Usiku hivi vitu vya usiku hivi.
Inawezekana. Au tuseme Whozu basi akawa na Lola.
Kwanza hata nani unajua hata haki za watoto haziruhusu. Haziruhusu kabisa.
Tuseme saa 2.
Au hiyo party gani saa 2? Saa 2 show za
Si mwanzoni ujue kwa sababu uzuri wa
Mwanzoni.
mastaa saa 6 huko
party itaendelea,
By the way,
saa ngapi?
lakini kuna zile clip ambazo zitakuwa zinasambaa mitandaoni.
mastaa sidhani kama wanazingatia huo muda wa mtoto.
Kwa hiyo huenda saa 1, saa 2, party sio kubwa, lakini Lola akaonekana na Whozu. Tayari ni clip imechukuliwa na hiyo ndio ikaenda. So haimaanishi labda saa 8 huko nini.
Sema haitashtua sana kwa sababu ishaonekana mara kibao Wema na Lola nini ana show love ya kutosha.
Yes.
Yeah.
Lakini kwa nini watoto wa kike siku hizi wanalalamika sana kwa mapenzi? Kwa sababu pia namuona kuna dada by the way ni model huyo. Anajiita the Tanzanian majina ya kika.
Tanzania.
Majina ya Simba wa kike Lioness.
Simba Lioness ya
Lioness. Juzi alikuwa kwenye interview. Hivi ni juzi jana?
La Vidavyo.
Jana, jana.
La Vidavi jana, yes of course. Lakini moja ya kitu ambacho aliulizwa kuhusiana na mahusiano, lakini akaja akamtaja King Kiba na kusema kwamba alikuwa anamtaka kimapenzi alafu amemsumbua na vitu vingine kama hivyo, mwisho wa siku akaja akamkacha, akaja akaweka wazi sana katika namna hiyo. Yaani kwa nini wadada wa sasa hivi kunaonekana kama kuna kulialia hivi, yani huyu mara Tunda huku naye huyu Lioness amekuja kumuongelea Kiba na amesema kwamba Kiba anaonekana mzuri hivi, lakini anafanyia vitu vibaya sana watoto wa kike ambao watu wengine hawavijui.
Sasa hivi bana unajua sasa hivi wanawake wanateseka kwa sababu sasa hivi kupata peace imekuwa simple sana. Yaani sio kama zamani. Unajua zamani kitendo tu yani kwa mfano kile kitendo cha kusema
Ni kwani unacheka?
Hiyo pisi hiyo.
jamani nimefanya mapenzi watu hawaamini. Wewe tuletee uthibitisho bwana. Unafanyaje? Yaani kilikuwa ni kitu yani sio kila mtu anaweza kufanya, lakini sasa hivi mzee kupata sijui mapenzi, kupata msichana imekuwa ni simple, imekuwa ni masuala ya pesa tu. Kwa hiyo sasa hivi mimi naweza kuwa na huyu nisimzingatie kwa sababu najua naweza nikapata anytime. Umeona bana? Kwa hiyo sasa hivi kidogo inabidi wasichana tuwatese kama sisi walivyotutesa zamani.
Kwa hiyo ukimwangalia Kiba vipi lakini?
Kiba lazima sasa, Kiba star yule wasichana wangapi wanamtaka? Wewe Kiba sasa hivi kutongoza vipi?
Ndugu yangu, hamna, mimi siwezi kwenda. Kwa sababu gani? Iko
Umeona sasa yani Kiba ana option nyingi, Mondi hao kina Hamu ana option kibao. Kwa hiyo yani ukiwa pale lazima utalia vibaya mno. Lazima utalizwa.
subiri sasa niongezee kwa Opsaiga. Ni wasichana wengi wanateseka kwa sababu yani wanataka ile Kuna wengine wanataka kuonekana wanatoka na msanii fulani. Yes, Alikiba tunajua na ndoa yake ni wameachana, sio amegoma kutoa taraka, sio amegoma kutoa taraka, lakini watu wanapenda kuonekana na vile Alikiba. Inawezekana Alikiba yeye alikuwa anataka tu labda kwa muda mfupi, Short time, lakini mtu baadaye unamwona king'ang'anizi sasa, king'ang'a kama Mange anavyosema.
Short time.
Kwa hiyo inakuwa ni shida, mtu anataka mapenzi kwa Alikiba, lakini alikuwa hana mapenzi, hana future naye. Yaani yeye tu alikuwa anataka kwa one time waendelee na vitu vingine. Kwa hiyo wasichana wengi sasa hivi mtu akitongozwa na Alikiba anaona kama ni sijui ni nini. Wanatakiwa watafute watu wenye mapenzi ya kweli, achana na wasanii sijui ya nini.
Mapenzi ya kweli kuna Tiger style.
No.
Yes, nadhani hiyo
Wanawakataa vijana mtaani, lakini wanakuja kwa wasanii ndio mwisho wa siku wanakuja kulesa kwenye mitandao.
Ya, mpaka hapo nadhani hatuna la ziada katika story hiyo. Story namba 2. Namba 1, namba
Bana, story namba
Namba 1.
1, yeah.
1 sasa kutoka Tanzania. Mama ni mkwe, mtoto ni mwana.
Hani na mpenzi wangu.
Bana, story ambazo pia zinatembea mitandaoni ni tukio la Mama Dangote kumunfollow Zuchu na Zuchu kumunfollow Mama Dangote.
Lakini tukianzia hiyo sakata limeanzia jana, ujue Mama Dangote aliposti video ikionyesha ni Mama Dangote.
Lakini ambaye anaonekana ameanza kumunfollow ni Mama Dangote.
Yes, mimi mpaka asubuhi nimeangalia kwa Zuchu nimekuta
Sasa Zuchu naye akaona
Oh, Zuchu
Mama Dangote yupo pale active kwa Zuchu.
naye amejibu mapigo.
Kitu ambacho yani mpaka imepelekea huko ni baada ya mama ndio naiongelea sasa.
Familia yako hii. Hebu tupe story maana wewe ulikuwepo huko nako.
Baada ya Mama Dangote kupost video ambayo ikionyesha na mizawadi, kuna midola mule, kuna perfume, lotion na vitu kama hivyo ikitoka kwa Tanasha.
Yeah. Hiyo ndo anasema alipewa Tanasha.
Yes, ameandika pale nilikuwa site, nimerudi nimekutana na surprise ya vitu kama hivi, zawadi ya birthday kutoka kwa Tanasha na vitu kama hivyo. Lakini kuna shabiki mmoja alicomment pale akaandika, mbona kama Tanasha Diamond amuoe Tanasha, Zuchu aachwe ili tucheke.
Yep.
Kitu ambacho kimekuwa ni gumzo zaidi baada ya Mama Dangote kuipini ile comment. Unajua mpaka mtu anaipini comment.
Hii hivi kumbe ameipin?
Ameikubali. Yeah, ameipini hiyo comment.
Lakini kwa kawaida hivi mmesha kuona Mama Dangote akiappreciate penzi la Mondi na Zuchu? Kuna namna yote mmewahi kuona?
Mimi nimewahi kumuona.
Ipo kwa namna yake, lakini sio katika ukubwa ambao watu wengi wanaiona, lakini ipo. Huenda pia labda kwa sababu pia hao wenyewe kuna muda mwingine kama wanataka kufanya public, kuna muda mwingine, kuna muda japokuwa sasa hivi kama ndio inaonekana public sana, lakini kuna muda walikuwa kama wanaiweka weka huku.
Ipo, yes. Huenda
Naamini hata leo muda mwingine unaweza kumuuliza Mondi akasema hamna, huyu ni mwanamuziki wangu huyu.
mimi Yes, na ndio kitu ambacho nilikuwa nataka nizungumze.
Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho, lakini kwa Tanasha ilikuwa ni general kabisa bwana, 1 2 3 anatoka safi.
Mama Dangote huenda ana yeah, yes, inajulikana.
Kwa hiyo hapo basi kama ukweli wanajua wao kama Zuchu pamoja na mwenzake hawatoki. Ukweli anajua Mama Dangote, anajua Zuchu, anajua Mondi. Kwa hiyo kwa chochote atakachokifanya Mama Dangote anafanya kitu ambacho kina uhalisia. Kwa hiyo kama kweli hawatoki kimapenzi, yeye alipopin pale kiukweli, itakuwa kuna namna amekosea, kwa sababu sisi tayari tunaamini kwamba wale ni wapenzi na wanapotengeneza kiki wanakuwa wanashirikishana kwamba wewe jamani, wote msimamo wetu ni huu. Yaani wewe hata ukifanya interview usieleweke, yani usikanushi. Sasa Mama Dangote akifanya vile kuna namna atakuwa amewasaliti wenzake. Na kiukweli Zuchu ataonekanaje sasa? Yaani inaonekana kabisa kwamba mama mkwe wewe umpendi.
Unajua Zuchu amepigwa vita sana katikati. Nakumbuka Mange alikuja akampopoa, akaja Gigi hapo
Alafu tena sasa yeah.
Mange pia ameposti, yeah, ameposti hiyo.
katikati.
Umeona sasa?
Inakuja inaonekana hivi, kwa hiyo kuna namna ambavyo
Yaani kiukweli labda kama iwe ni katika mwendelezo ule ule wa kutafuta attention.
sasa katika hili Mondi hapa kuna nafasi gani ya kuja kutetea hili jambo katika namna yake, yani
Yaani tufanye ndo kweli sasa.
Hapa sasa kilichobaki ni Mondi kuthibitisha tu upendo wake kwa Zuchu.
yeye.
Tumeona mara kibao ikitokea sitofahamu kama hizo.
Kwa sasa Mondi anakuwa kwa Zuchu, anakuwa
Mondi huaga kuna namna anafanya.
Mimi
kwa mama.
Na Mondi anaweza kaendo yote yani.
naomba kuuliza wewe,
Mondi hata kumkutanisha Zuchu na mama yani ni sekunde. Yaani kuna namna Mondi ni genius, anaelewa namna ya kuhandle situation. Yaani wao wanacheza wanawapeleka huku, wenyewe mnaenda huku, afu wao wanakuja huku.
mimi nataka nikuulize swali. Mfano ndio ungekuwa Diamond, ungesimama upande wa mama, ungesimama upande wa Zuchu? Yaani
Sasa hapo always sema inategemea, unajua kizazi cha sasa cha nyoka hichi. Unaweza shangaa mama na mpenzi, mtu anachagua mpenzi. Kizazi cha nyoka hichi ujue. Lakini mimi nadhani kwa mtu ambaye anajielewa unasimama na mama kwa sababu mpenzi
Anasolve yote au anasimama.
yeah.
na no, kwa mtu ambaye anajielewa ukiambiwa achagua huku au huku, mara nyingi yani chagua kwa mama.
Yeah, na kwa Diamond pia sidhani kama anaweza kuchagua upande mwingine zaidi ya mama, kwa sababu ni mtu ambaye namuelezea kila siku, ametoka naye mbali, amemsupport. Yaani Zuchu mwenyewe
Kuna kitu kinaitwa upendo lakini.
Mimi nakwambia mimi hata sasa hivi mimi mama yangu awe ampendi mwanamke fulani, mimi siwezi kumuoa.
asingemjua kupitia mama. No.
Yaani hata kama kuna tunasema sio ni utandawazi, sio tujichagulie wapenzi, lakini mimi mama asipombless mtu fulani, siwezi yaani siwezi kabisa.
Yes, yeah.
Hauwezi kuishi na mtu ambaye mamako hajakubali.
Yes.
Yeah.
Mama anatoa baraka nyingi sana.
Sasa
Kabisa yani.
Yeah.
baraka ni nyingi sana kutoka kwa mama.
Baraka ni nyingi.
Yeah.
Ya, bana, mimi nadhani pia watazamaji wana namna ambao wanaweza kuifanya kwa kutoa comment hapo kuhusiana na yote haya ambayo tumeyazungumzia, kuanzia kwa Tunda lakini mpaka kwa Mama Dangote pamoja na
Yeah.
Na Zuchu
Zuchu. Una kitu gani cha kumshauri Simba na Masimba Dangote?
Yeah, haujui.
Afanyaje? Kwa sababu kunaonekana kuna vitu ambavyo havipo sawa ili kukaa sawa hapo na mambo yakae fresh.
Yeah.
Kuna kitu gani cha kumalizia ili tuende short break?
Nadhani hatuna la kuongezea zaidi hapo, tu tuende kwenye short break. Baada ya hapo turudi story ambazo zimemake headlines katika upande.
wa Afrika.
Yep.
Right.
We back again, hii ni trending za kibabe na sasa hivi tunazungumzia story ambazo zimekuwa headline sana kwenye upande wa Afrika.
Yep.
Yes. Moja kati ya story ambayo imekuwa headline sana kwenye mitandao ya kijamii bwana ni kuhusiana na Burna Boy ambaye yes, ambaye sasa hivi amekuwa zaidi.
The African Giant.
Jana tulikuwa tunazungumzia album yake, yes, lakini kupitia Insta story ya warafiki wa karibu wa I Am Mohbad ambaye amefariki tarehe 12,
Yep.
September.
yes. Amemshukuru Burna Boy baada ya kutoa msaada kwa familia ya Mohbad. Ni kitu ambacho watu wengi sana kimewafurahisha, lakini sio yeye tu. Wiki iliyopita ilikuwa Davido, alikuwa Rema, lakini wiki hii bwana Burna Boy ameamua naye kutoa msaada pale kwenye familia ya Mohbad, ikiwa kama kuwasapoti na kuwapa pole kwa kile ambacho kimetokea kwa mtoto wao. Tukianza na Opsaiga, kwa upande wako unaionaje?
Mi nadhani kwa leo nimeongea sana. Leo nimeongea sana. Nadhani Janjizi hilo swala linamfaa zaidi.
Okay.
Of course. Alichofanya Burna Boy ni kitu kizuri sana kwa sababu tunaambiwa mkiwa kwenye tasnia ambayo nyewe wenyewe pia mnaipambania katika ukubwa, ni muhimu kusapotiana.
Yes.
Tumeona akina Rema wamefanya, akina Davido, lakini mtu kama Burna Boy amekuja kufanya katika ukubwa ambao ni mkubwa zaidi.
Yes.
Lakini pia Mohbad naweza kusema kwamba ni kipenzi cha watu sana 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 kwa sababu ni takriban wiki kama sio wiki na masiku, kama sio wiki mbili kabisa hizi.
Sana, yes. Wiki na masiku yake.
Haipiti siku bila yeye kuzungumziwa.
Yes.
Yaani mpaka sasa hivi ukiachana na misaada ambayo ametoa Burna Boy, lakini pia bado kuna ushahidi na vitu vingine bado unaona kila siku kuna mambo ambayo yanaibuka. So ni kitu kizuri, lakini pia kuna kitu cha kujifunza hapo ndani yake kwamba linapotokea jambo kama hili wasanii, tumeona juzi hapa mtu alikuja kusema kwamba comedians ndio wanakuwa wanasapotiana sana.
Unatakiwa.
Kwa hiyo isiwe tu katika kawaida, lakini hata kwenye misiba na vitu vingine kama hivi watu tusapotiane sana. So Watanzania kuna kitu cha kujifunza, lakini pia Mohbad bwana, tumempoteza mtu ambaye kiukweli kwa Nigeria pale kuna namna ambayo ilikuwepo.
Yes.
Sijui ni kwa nini au ni kile kwamba muda mwingine ukiwa hai watu hawa appreciate mpaka upoteze uhai.
Na Mohbad hakuwa mkubwa kivyo.
No.
Yaani naweza nikawatolea mfano Haitham Kim. Haitham Kim kabla hajafariki alikuwa ni mwanamuziki, lakini alikuwa hafahamiki sana. Lakini baada ya kutangaza pale Boshen, baada ya kutangaza kwamba mke wake anaumwa, pale ndo wasanii kina Hamo, sijui kina Mondi, Kiba kumpost, ndo umaarufu amefariki, ukawa msiba mkubwa.
Kawaida tu.
Mimi nilienda pale mzee, yani Alikiba alikuwepo, Mobeto, sijui kina Wolper, msiba ulikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo huyu Mohbad pia hakuwa mkubwa kihivyo, ila baada ya kufariki na situation yake ya kifo sintofahamu, ndio maana amekuwa mkubwa. Kwa hiyo kuna haja ya ku appreciate watu before hawajafariki.
Yeah, lakini kwa ambavyo mi naona ni alikuwa anafanya kazi nzuri na ni mwandishi pia mzuri. Alikuwa chini ya Naira Mel, lakini watu wengi walikuwa wanazungumzia kitu ambacho kimemuumiza sana Naira ni baada ya yeye kutoka kwake, na kama uandishi hivi umekuwa umepotea kwake, na ndio maana kitu ambacho kilikuwa kinawasumbua sana ni kwa nini atoke afu yeye afanye vizuri zaidi kuliko sisi. Yaani mtu unajua kwenye lebo mtu ukitoka anataka uwe chini yao, sio wakuone upo kwenye mashow na vitu kama hivyo. Lakini pia Naira Mel amejibu kuhusiana na hizo tuhuma hizo za sijui mara umehusika kwenye kifo cha Mohbad. Nimeona kuna interview alikuwa amefanya akijibu hizo shutuma, anasema sihusiki na mimi sikuwepo kabisa, kwa nini husike? Yaani anasema hahusiki kwa sababu hakuwepo Nigeria, alikuwa amesafiri toka Agosti 1 mwaka huu, hakuwepo. Lakini pia amesema yeye aliwahi kuzungumza na Mohbad na alimuuliza kwa nini ulirekodi clip ukionyesha kwamba wewe ukifa mimi ndo nikamatwe. Aliniomba msamaha na akazi play zile clip. Ya kipindi anafanya interview aliplay zile clip akiwasikilizisha huyo mtangazaji ambaye alikuwa anafanya Mahojiano.
Of course.
Lakini watu wengi wamehoji kwa nini atoe leo? Yaani kwa nini hiyo clip hakupeleka kipindi ambacho Mohbad yuko hai, angeenda polisi, hata mtandaoni pia angeposti, watu wangejua kweli kitu fulani kilikuwa why, yani why amekufa?
Yaani
Alirekodi, alijua kabisa kuna kitu fulani kitatokea au nini?
ndio hapo kitu cha kujiuliza.
Yeah, why atoe leo?
Mimi naona kabisa hapo kiukweli kuna vitu ambavyo vitakuja kujulikana huko mbeleni.
Mm.
Alafu vitakuja kuwaumbua watu wengi sana.
Kama mahakama zitakuwa zinafuata kweli haki na sheria, ya kuna vitu vingi tutavijua, lakini kama
Mm. Mm.
Mambo ya mtonyo.
italetwa pesa nini, tutaendelea hivi hivi.
Lakini ye mwenyewe pia nimeona amesema, walimuuliza kuhusu kurudi Nigeria, alisema nitarudi endapo polisi watanithibitishia usalama wangu.
Yeah.
Yaani ni kama vile wa Nigeria akifika tu mwana tunaye.
Yule yani yule hawezi kurudi sasa hivi. Yani labda baada ya miaka mingapi hawezi kurudi.
Amesema anataka kurudi ili aonyeshe ushirikiano na polisi.
No, yani yule hawezi, yani hawezi kabisa.
Lakini mbona ile video ambayo aliposti ya kusema kwamba yupo Lagos na sio Dubai, vipi?
No, hayupo, amesema hayupo huko. Yaani yeye bado hajarudi Nigeria.
Ya, yupo nje yani kwa muda, yani hata kabla ya kifo alikuwa nje.
Yes, Na ndio maana anawaambia kwa nini ahusiki.
Ndio maana anawaambia kwamba inakuwaje mimi nimeua, yani wakati eti mimi niko nje, yani kipindi anafariki nilikuwa nje.
Lakini kuua sio mpaka uhusike. Yaani unaweza ukatoa ile, ukatoa
Au ndio ile kwamba kuna namna yeye hapo.
unatoa plani. Kuua sio mpaka eti wewe ndio uhusike, eti umehusika na mikono yako, no. Plani bwana hivi na hivi unatuma vijana.
Yes, mpaka hapo tuna ziada story ambazo zimemake headlines katika upande wa Afrika. Mohbad utaendelea kuleta updates zake karibia kila siku kwa sababu hii ndio story kubwa barani Afrika.
Mm. Mm.
Yes, mpaka hapo tuna la ziada.
Yeah.
Zaidi tu ni kuambia kwamba tupo GSM Home hapa, sehemu ambayo unaweza kujipatia makochi, vitanda, lakini pia viti kwa ajili ya ofisi na kwa ajili ya nyumbani.
Yeah. Yeah.
Kuna kitu kinaitwa gulio.
Mm. Mm.
Gulio la kibabe. Umeona bana, hapa kuna vitu vinauzwa kwa bei che kabisa, ni punguzo la zaidi ya 70% vitu unapata kwa bei che kabisa.
Yeah. Mm.
Kuna sehemu moja niliona kitu kilikuwa kinauzwa milioni 5, alafu imepungua mpaka sio milioni ngapi. Yaani Watanzania sio wanafeli wapi, inabidi waje wanunue vitu hapa hizi.
Kuna namna fulani kuna mpaka vitu vya 500,000 sasa hivi.
Ah,
Kumbuka kuna coach mimi niliulizia pale.
Yeah, lakini unakuta vilikuwa hata milioni 2.
kuna taulo zile OG kabisa 7,000, yani unapata yeah.
Kwa safi kabisa ni wewe tu.
Yes.
Mm.
Tuende kwenye short break, baadaye hapo story ambazo zimefanya vizuri katika upande wa duniani.
Yeah.
Tumedadavua jana kwamba duniani tutakuwa tunamaanisha nini huko Nyamwezini. Yes.
Bana, baada ya short break tunarudi sasa hivi na tunaenda kucheki zile ambazo zime make headlines kwenye upande wa dunia international. By the way, Whitney Wonder ndio huwa anafanya jambo lake hapa, lakini kuna emergency amepata takriban siku kadhaa hivi hujaziona, hujamuona.
Mm.
Yeah, sure.
Kwa hiyo leo sisi kama ndugu zake wa karibu tunapita nazo hizo za duniani kibabe kama ambavyo ipo.
Yes. Mm.
Miss D pamoja na Hope Tiger TZ.
Yep.
Kuna jambo gani huko?
Unyamwezini bana ni kuna moto pazito sana. Familia ya Kardashian inazidi kumake headlines za kutosha. Ni familia fulani hivi ambayo kila siku ina vitu. Yaani kibongobongo ni kama familia ya Wasafi. Tumetoka kuzungumzia Mama Dangote na Hamo bado.
Au Harmonize.
Hamo kwani mama yake unamjua?
Amo.
Baba yake.
Ama bado yani.
Wasafi hiyo. Yaani Wasafi unajua kina Kim wanafahamika kuanzia mtoto wa nani, mtoto wa nani, mtoto wa nani. Yeah. Kwa hiyo Kourtney Kardashian kuna video fulani vimeonekana anagombana na dada yake ambaye ni Kim. Na katika video hiyo Kourtney yani kuna vitu ameongea, yani kwamba wewe ni selfish, sio ni nini, na akatumia yale maneno yao, sio nini, unajua yale maneno ambayo waga yanakiaga nyota yale. Go ni disrespect fulani hivi ameonesha kwa dada yake. Kibongo bongo hapa unahisi labda tuseme Vanessa labda na mtu kama Mimi Mars, unahisi ni watu ambao wanaweza kagombana na video yao ikaonekana mitandaoni na matusi kama hayo kutupiana, au ni mambo ya nje tu?
Mimi Mars. Na kibongobongo sio rahisi sana, lakini inaweza ikatokea kwa sababu unajua mambo haya, hasira ni kitu kingine.
No, ina.
Unaweza ukafanya baadaye ukaja uka apologize na vitu vingine kama hivyo, lakini kwa mbele kule ni kitu cha kawaida. Yaani hata hizo ambazo unasema maneno sijui imekaa hivi imekaa vile, ukitaja kwa lugha yetu huku utaonekana wewe kidogo kuna namna akili yako imeenda vingine au umepiga Chadema na vitu vingine kama
Yeah. Sure.
Mm.
namna hiyo. Lakini kwa wenzetu kule ni neno, yani kama story tu. Oh, inakuwaje unajua unyama ni mwingi oji, uhakika yani kitu inakuwa katika namna hiyo hapo.
Yes.
Lakini kitu ambacho mimi nakiona ni kwamba si picha nzuri kwa sababu ni familia ambayo ina heshima zake. Ukiangalia pia watu ambao wanaizunguka hiyo familia ni watu ambao kuna namna wamejiweka, sio kwamba ni katika ile kwamba sijui hiyo lugha wanavyoitumia vipi, lakini Kuna namna inapunguza.
Yeah.
Yaani tumezoea ni Kinyamwezi, lakini familia tena mkianza kuleta zile nyingi, yani inakuwa sio nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo kama mbele inakuwa hivyo, lakini ukileta kibongo bongo shehe wangu, kuna jambo ambalo unalitengeneza hapo inakuwa sio nzuri sana.
Sure. Yeah, inabidi bana hiyo familia ibadilike.
Yes.
Sometimes ukizidisha kiki kuna vitu utaleta vitu vya kipumbavu ujue. Yeah. Mpaka hapo hatuna la ziada, labda kama kuna mtu, kuna mdhamini ambaye tumemsahau.
No, wote wamezingatiwa.
Yeah, tumeua. Yeah, Sharo Baro wa Instagram. Asante sana kwa kutuvalisha vitu kama hivi, lakini pia Family Shine watu wa sabuni na GSM Home tuko hapa.
Yes. GSM home. Yeah.
Lakini Clear Optics mnyama mkali
Siku zote tutatuona hapa. Na Clear Optics
Yeah.
kwa ajili ya miwani.
bana, wadhamini wanne sio poa.
Miwani.
Na
Mnyama ni mwingi sana.
Najipata.
kipindi kimeanza juzi tu ujue.
Si ndio nimesema mapinduzi ya burudani.
Tumejipata.
Yeah.
Yes, tukutane kesho Ijumaa.
Ndio hii.
Baada ya hapo tukutane si Jumatatu huko.
Of course,
Matatu.
Yep.
weekend hapo kuna mambo mengi sana.
Yeah.
Hey, hey, what's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.